Sifuna, we are, mimi ndiye Sifuna. This is just a message to my friend Sifuna. Tukuambie hapa kwa mlima, we are really waiting for you. You are speaking our language, the language we want to hear. And therefore, I've seen some people casting aspersions as to whether your movement will last. Sisi hatutaki kujua. You are a man of the moment as at now. Na we are going to maintain that momentum to the end. Nimeona watu wa tutam wakisema ati kulikuwa sijui na watu fulani hapo wanajaribu compare na akina Omtatah, akina huyu Kebaso Morara, lakini yako iko na strategy. We pray our God to make it work until beyond 2027. I'm a DCP member na tunaambia Gachagua ikiwezekana wakupatie nafasi. Tushaambia Gachagua, he's aware. Ikiwezekana wakupatie nafasi because you fit both in kwa Gen Zs, millennial, hiyo unaambia ile lugha Gen X, millennial na wengineo na Gen Zs wanaongea. So just know that hapa mlimani we are waiting for you. Tunakugoja sana sisi watu wa mlima. Hold mkutano yote popote Githunguri, enda Kenol, enda Thika, enda Nyeri, enda Meru, enda Tharaka, enda Murang'a. Tunakugoja. We are eagerly waiting to hear from you. Hiyo wave lazima tu, hiyo gari lazima tu aisi tuache. Hiyo gari lazima tuingie sisi watu wa mlima. Hiyo gari lazima tuingie hilo gari lako. So don't mind about the side shows. Unaona pale, naona hata Wajaluo wengi by the way for now wote sasa wameelekea kwa Sifuna. Wachana hawa wakora wakina, wanaitwa akina Oburu. Hao mkienda hiyo NDC mnaweza amua, we have two things, mnaweza amua kuwaachia ama hata kuwatoa na and take control of the party. Kwa hivyo kama kweli Sifuna, probably you need to strategize kidogo uone kama hiyo momentum itaenda mpaka, but sisi wafuasi wako ama wafuasi wa opposition, we are ready to remain with you people to the end. Nishawahi kuja hapa na nikaambia watu wa mlima kwamba ikiwezekana tuwe tayari kuwa opposition post 2027 kama lazima, na tunashindwa ndio Ruto ashinde, atakuwa ametoa kura wapi? Ukienda kila mahali, hata ukienda kwa bar all over, hata enda, ingia kwa hoteli, ingia kwa bar, enda kwa church, uliza tu out of 10 people ni wangapi hapa watavote Ruto? Ruto will have no votes. Na Ethekon knows as much that Ruto kama atapata 1 million votes yote atatoa mpaka majina na ID numbers za hao watu walipigia kura. Unaona, usiliona hata wakati Gachagua ameenda hapo Bomet, na hiyo ni mwanzo, wote walisema ni one term, ni one term, no two things about it.
It's one term. Ile shinda wa Kenya umekula kwa sababu ya hii serikali. Na nimekuwa nikiuliza Ruto, kama kweli umefanya kazi, kama kweli umefanya, why you struggling and why are you feeling threatened na akina hii movement ya akina Sifuna? Kwa nini unakuwa una feel threatened kama umefanya kazi? Because ukijenga kitu, if you buy your family some items, they will not ask you for more because wanaona ushafanya hiyo shopping. They don't need to be told that baba yao ama mama yao amewanunulia, amefanya shopping. Sasa hapo kwako Bwana Ruto, hatuoni kitu chochote ile ya kutufanya tukuchague tena. The few things you've done here and there, kama Mau Mau roads hizo umejenga jenga kidogo, that's too little. You should have done more. The way you invaded people's payslip, people's payslips, employees' payslips, hasira yao utakuja kuiona 2027 wewe Ruto, kwa sababu akina Sifuna shall reverse all that. Payslip ya watu ita lazima, because unawakata, unajenga nyumba, unauza, hizo pesa zinaenda wapi? Ukishauza hizo manyumba, hizo pesa zinaenda wapi? Hazirudii mwananchi, haziendi kwa serikali. Where are you taking the money? Unapeleka hizo pesa wapi? So serikali ya Sifuna inakuja kutoanisha hizo vitu zote ya kina Gachagua na Sifuna, na tunauliza akina Gachagua, please you work with Sifuna, work saizi, and then vile mlisema mpaka next year ndio mtatangaza mgombea mmoja, sababu saa hizi mkimtoa hii serikali haifanyi kitu kingine isipokuwa kuhongana, so itatoa pesa zote, billions and billions. The beauty is Kenyans are wiser than yesterday. Watakula pesa and they will not vote. Kama hii pesa imekuliwa mkoa wakati Central, wameenda State House, wameenda Sagana State Lodge, Ruto amezunguka pesa na mangunia. Juzi amepatia akina Kiunjuri na wengineo pesa nyingi, wakizunguka wakisema tuta. Watu wanachukua pesa, akitoka tu hapa akiweka mfuko anasema one time, hata agoji mkutano uishe, yeye amechomoka. Siku hizi wanapewa pesa baada ya mkutano. That is how desperate this government is. That is how desperate it is. So Sifuna, sisi tuko na wewe. Yale maneno yote kama kweli utakuja kuyaweka into practice, kama utakuja ku action those ideas now that in, alafu tuambie tutaenda Singapore, tutaamini. Sifuna, ukifanya zile vitu mnasema sasa, tutaamini Singapore, tutaenda, because wizi ndio umezuia twende Singapore. Corruption. Tunajua utawekelewa ukiambiwa umehongwa, umefanya, umeitwa State House. Hata niko I'm aware kuna planning, it will be hatched very soon, isemekane umeonekana State House. Ukijaribu tu kuharibiwa, don't be distracted, wachana nao, tunawajua na watu. Bora usiende State House ya kweli, usiende, usi handshake anybody, wachana na kina Farouk Kibet. Juzi wamedanganya Gideon Moi, umeona kama wanamshughulikia siku hizi, ametupanishwa na huko. Yes, si senator, lakini ametupanishwa na huko, but haina shida. We support you Sifuna, we are waiting for you hapo mlimani, tukusupport na tukupigie makofi na tukushangilie. Thank you.